Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Leo nazungumzia nyota ya Simba na sifa zake. Nyota ya Simba ni nyota inayohusu uongozi, watoto, mambo ya furaha na ubunifu mbalimbali. Watu nyota ya Simba wanapenda kuongoza na wanafanya vizuri kwenye mambo ya uongozi. Simba ni mkali sana na hapendi kupelekeshwa, hivyo watu wake hawapendi kupelekeshwa na ni wakali sana kwenye maisha yao. Watu wa Simba kwenye nyumba wanaunguruma kwa ukali wa maneno na vitendo, hivyo sio watu wapole wakiwa kwenye mahusiano yoyote yale. Lakini pia watu wa Simba wanapenda kusikilizwa katika maisha yao. Hii inawafanya wawe na maadui wengi wa siri kutokana na tabia yao. Watu wa Simba wanapenda sifa sana. Ukiwasifia utakuwa pamoja nao, ila ukiwaponda na kuwaongelea maneno ya hovyo utakuwa adui yao namba moja. Lakini pia watu wa Simba wanafanya vizuri kwenye kazi za umma au jamii au kazi ambazo zinahitaji waonekane kwenye jamii. Hii inawafanya wawe wazuri kwenye sanaa hususan filamu au maigizo. Watu wa Simba wanapenda kuongoza kwa sababu wana nyota ya uongozi. Hivyo wanafanya vizuri kwenye siasa au kwenye mambo yote yanayohusu uongozi. Watu wa Simba wanapenda michezo na burudani, hivyo wanafanya vizuri kwenye michezo na sanaa mbalimbali ambazo zinafanya jamii iburudike. Lakini pia watu wa Simba wengi wao wanapenda kudeti. Swala la kudeti na watu tofauti tofauti kwao ni la kawaida. Watu wa Simba wanapenda watoto hususan watoto wao, hivyo wanapenda kuwaweka watoto wao kwenye mazingira mazuri. Lakini pia watu wa Simba ni wacheshi kwa watoto, hivyo wanaweza wakafanya vizuri kwenye shughuli zinazohusu watoto au kufundisha watoto. Watu wa Simba wakiwa kazini wana bahati ya kuwa viongozi kwa sababu wana nyota ya uongozi. Lakini pia watu wa Simba wengi wao wanapenda kucheza michezo ya bahati nasibu. Leo hii tuishie hapa. Msisahau kusubscribe channel hii ili kupata posti zangu zijazo, kwani yajayo yanafurahisha. Asanteni kwa kunisikiliza.